Hello guys, mambo, karibu tena katika chaneli yangu, na kama mgeni hakikisha na subscribe sehemu imeandikwa subscribe, lakini pia nikukumbusha kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine matamu kuhusiana na urembo, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Lakini pia kama utapenda masomo yangu usiache kulike sehemu ya dole gumba hapo. Pia usiache kucomment kuhusiana na kile ambacho nitakuwa nimekufundisha na mambo yakawa barabara kabisa. Na leo nitakuwa katika mahusiano, tutazungumzia mambo matamu, mambo ya chumbani, mambo ya kuchikwichi, mambo ya mahaba, mambo ya kubembelezana. Sasa katika somo langu ninazungumzia kuhusiana na staili ambazo zinaweza kufanya uke wako ukawa umebana vizuri, umetight, kwa sababu kila mwanamke ana maumbile yake. Kuna mwanamke mwingine maumbile yake yanakuwa si yamebana sana, yanakuwa ye mwenyewe wakati wa tendo anakuwa hafurahii. Sasa kama unajua kabisa kwamba maumbile yako yapo hivi, unatakiwa ufanye kile kitendo kulingana na maumbile yako. Kuna staili ambayo ukifanya kama uke wako ni mpana, basi hiyo staili inakuwa haikupi wewe raha, lakini pia haimpi mwenza wako raha, lakini pia hautofurahia na itakuwa ni kero kwa mpenzi wako. Sasa unatakiwa kujua kabisa kwamba uke wako ni wa aina gani ili kuweza kufanya tendo la ndoa kufurahia wewe mwenyewe binafsi, lakini pia mwenzako akawa ameenjoy. Kuna staili ambazo hutakiwi kufanya. Nikisema hivyo namaanisha kwa sababu kuna mwanamke mwingine ana tatizo la uke kuwa na mlio wakati wa tendo. Sasa kama una tatizo la uke kuwa na mlio wakati wa tendo na ukafanya staili ambayo labda ni staili ya dog style. Nikisema dog style ni staili ambayo mwanamke unakuwa umelala kitandani lakini pia umeinama, hips na makalio zinakuwa kwa juu, lakini pia mwanaume anakuwa nyuma yako. Sasa hiyo ndo dog style. Sasa style kama hiyo kwa mtu ambaye una tatizo la uke kulia, ama kutoa mlio wakati wa tendo la ndoa, ama uke kujamba kwa lugha nyingine wakati wa tendo la ndoa, hiyo style itakufanya wewe uwe bored, lakini pia usifurahie tendo, lakini uke wako utakuwa na kero kwa sababu utakuwa na hiyo hali ya kutoa sauti, lakini pia uke wako utakuwa haujatight. Sasa kama utakuwa unafanya hivyo, ni dhahiri kwamba hauwezi ukaenjoy tendo, lakini ukifanya tendo kulingana na uke wako vile ulivyo, kwa sababu kwa mtu ambaye anatoa mlio katika uke wake hatakiwi kufanya hiyo style ya dog style. Sasa kwa leo nitakwambia style ambazo ukizifanya kwa wewe ambaye una uke mpana, lakini pia si kwa uke mpana tu, ukifanya style hiyo uke wako unakuwa umetight, na maanisha utabana vizuri uume na kuenjoy na kupata raha. Style ya kwanza ambayo ukiifanya uke wako unakuwa umetight ni style moja nzuri sana. Hiyo tunaiita ni style nzuri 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 sana. Hii inaitwa flat roll. Yani hii style iko poa. Style ambayo mwanamke unatakiwa wewe ulale kitandani, lakini pia ukilala kitandani unatakiwa uso wako uangalie chini, na maanisha uangalie kitandani, lakini pia makalio yako yatakuwa kwa juu. Sasa makalio yako yakiwa kwa juu, unatakiwa uweke mto chini kidogo, kama wewe ni mvivu utaweka mto, lakini kama uko vizuri na unajua mahaba unatakiwa kuwa hivyo hivyo. Sasa makalio yako yatakuwa kwa juu, kwa hiyo utatakiwa kubinua kiuno kidogo katika nyonga, na hii itakufanya misuli yako ya uke kuwa imetight vizuri, kwa sababu kinena chako kitakuwa chini na utaweza kujibinua vizuri makalio yako. Sasa unaweza pia ukaweka mto, kwa wewe ambaye pia una tatizo la uke kuwa na sauti ama mlio, ukaweka mto chini ya tumbo, itakusaidia wewe kuweza kutight uke wako vizuri na kuweza kubania vizuri mashine ama uume wa mwanaume. Sasa hapo mwanaume ndo atakapopata utamu wa tendo, kwa sababu hii style inabana sana, inabana sana uke, lakini pia unakuwa umempa sehemu ya nyuma ya makalio na mwanaume wako akawa ameenjoy kabisa. Kama unavyojua tena wanaume wanapenda makalio makubwa. Sasa hiyo style ukiiweka, ukawa umelala chali pale umebinua kiuno chako, makalio yako yanakuwa yameonekana vizuri na yanakuwa yanampa raha mwanaume, lakini pia uke wako unakuwa umetight kwa sababu umebana vizuri sehemu Ya kinena kinakuwa kimebana vizuri. Sasa hiyo style ni nzuri sana, lakini pia style nyingine ambayo ni nzuri nayo ni kama hivyo hivyo, lakini pia hiyo inakuwa umejinyanyua kidogo, yani hautotumia mto, yataka uwe umejinyanyua kabisa, yani tumbo pamoja na maziwa hayatakiwi kugusa katika kitanda. Yani inatakiwa uwe uso wako pamoja na mikono umeshikilia kitanda, umenyanyua kiuno vizuri, mtoto wa kike. Hapo sasa inakusaidia wewe ukawa umebana vizuri misuli yako na ukawa umempa mume wako ama mpenzi wako huyo raha. Lakini hapa kwenye style hii ninayozungumzia, nadhani utakuwa umeelewa. Nimesema kwamba utalaza uso wako katika kitanda, lakini pia utanyanyua tumbo pamoja na maziwa hayatakiwi kugusa kabisa sehemu ya kitanda. Utabinua nyonga vizuri na magoti yako yatakuwa yamekalia kitandani. Sasa hapo unatakiwa wewe uzungushe kiuno vizuri na uweze kumpa mpenzi wako raha. Lakini katika hii style, kama uke wako una sauti ama unatoa mlio, yataka hii style ubane vizuri miguu. Yani kama wewe hauna tatizo hilo, kachia miguu hapo sawa, lakini kama una tatizo hilo, bana vizuri miguu, utabananisha miguu yako. Utabananisha miguu yako na mwanaume wako atakuwa amesimama kwa nyuma, pengine kashikilia labda kitanda, lakini amesimama kwa nyuma. Hii staili pia ni nzuri, inafanya uke wako kuwa na kubana, lakini pia inafanya uke wako ukawa na joto, kwa sababu utakuwa umeibana vizuri kei yako, utakuwa umeibana vizuri na kuweza kumpa huyo mwenza wako utamu zaidi na zaidi. Hizo ni staili ambazo ukitumia kwa wewe ambaye una uke ambao ni mpana, lakini sio kwa wenye uke ambao ni mpana tu. Kama unahitaji kufanya uke wako ukawa tight na ukashika vizuri wakati wa tendo, hizo ni staili ambazo unaweza kutumia. Lakini staili nyingine tunaiita G-Wiz, ambayo hii staili mwanamke anatakiwa alale chali, lakini pia maziwa yako yanatakiwa yawe juu. Maziwa yako pamoja na uso wako anatakiwa yawe juu. Alafu huyo mwanaume wako anatakiwa apige magoti mbele yako, na wakipiga magoti kama hivyo, unatakiwa unyanyue miguu yako uiweke kwenye bega. Sasa hiyo staili pia inabana sana misuli ya uke, yani uke unakuwa umetight vizuri, tofauti na staili nyingine kama kifo cha mende. Kama unavyojua kifo cha mende, ukilala chali umeachia miguu, hiyo staili inafanya uke wako unakuwa haujatight vizuri, unakuwa haujabana. Labda kama una uke wenye mnato zaidi ama uke wako ni mkavu sana, hiyo inakuwa imebana. Lakini kama una uke wa kawaida na unahitaji kuwa na uke ambao utakuwa umefit na umetight wakati wa tendo, unatakiwa uangalie na staili ambazo unazifanya. Kwa ukitumia staili kama hiyo, wakati huo umeweka miguu katika bega, hiyo staili inabana sana uke, yani uke unakuwa umetight vizuri na unakuwa unaenjoy na unapata utamu katika tendo. Sasa kama unahitaji kubana uke wakati wa tendo, jaribu kutumia hizo staili tatu, utaona ni tofauti kabisa na ukitumia staili ya kifo cha mende ama staili nyingine. Lakini pia kwa wale ambao una tatizo la uke kujamba wakati wa tendo ama uke wako kutokuwa na ukimya wakati wa tendo, unatakiwa utumie hizo staili, ni nzuri sana. Ukitumia hizo staili, kei yako inakuwa imebana vizuri na inashikilia uume. Lakini pia nikukumbushe kuweza kubana misuli ya uke mwenyewe. Katika somo langu lililopita nilifundisha jinsi ya kubana misuli ya uke, yaani kufinyia kwa ndani kwa lugha nyingine. Unakuwa unabana misuli ya uke kama vile unahisi haja ndogo na kubana, unahisi haja ndogo na kubana. Kwa hiyo pia ni nzuri wakati wa tendo ukimfanyia hivyo mwenza wako. Lakini hii wakati wa kubana na kuachia misuli ya uke, unaweza ukaibana katika staili ya kifo cha mende. Ndio ukibana hivyo inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu unakuwa umeshikilia vizuri misuli yako kwa kuibana na kuiachia, kwa kuibana na kuiachia. Sasa hapo ndipo mwenza wako atakuwa anapata utamu hasa haswa wa tendo la ndoa. Lakini pia hizi ndo mbinu ambazo unaweza ukatumia kuweza kubana uke wako wakati wa kufanya tendo la ndoa, kama una tatizo la uke kuwa na ulegevu legevu ama uke wako haujatight sana. Ukitumia njia hizi mambo yanakuwa mazuri. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu kuendelea kupata mambo matamu kuhusiana na urembo, tiba asilia, maisha pamoja na mahusiano. Lakini pia usiache kulike hapo sehemu ya dole gumba, pia usiache kuweka comment yako na mambo yakawa barabara kabisa. Bye.